Chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia, tunaendelea kuwapongeza wanasayansi wetu wa ndani na nje ya nchi ambao wamekuja kufanya mkutano huu, kwa sababu kazi yao na juhudi zao ndizo zinazotusababisha sisi tuishi salama. Pakiwa pana magonjwa, wao ndio watafanya utafiti, watakuja na gunduzi, watatusaidia. Lakini kwenye upande wa vimelea duniani, dunia sasa ipo kwenye kuangalia vimelea vya maabara visitoke nje vikaleta athari kwa binadamu, kwa wanyama, lakini na kwa mazingira. Asanteni sana. Mtakumbuka hata palipopatikana COVID-19 tuliona wataalamu wetu walikuwa maabara mpaka walipata hata na dawa kadha wa kadha ambazo ziliweza kusaidia. Kwa hiyo wataalamu wetu upande wa Tanzania wanaendelea vizuri na maabara zetu zinaendelea pia kuboresha hata vifaa ili viende kuwa vya kisasa kama ambavyo nchi nyingine zinafanya. Nimeona hapo kwa mfano nchi ya Pakistan wamekuja na kitu kingine cha mambo ya cyber security kwenye upande wa vimelea, kuangalia kwamba kumbe sio tu maabara tunaweza tukafanya mlipuko dirisha likiwa wazi vitu vikaenda, lakini kumbe hata kwenye simu watu wanaweza wakatransfer hivyo vitu kwa njia tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa Tanzania na sisi hatuko mbali, tuko pamoja na wenzetu duniani kuhakikisha kwamba tunakuwa na maabara za kisasa ambazo zinaweza kusaidia wataalamu wetu kujifunza na kuja na gunduzi mbalimbali.
Ni daktari mtafiti wa wanyama, lakini vile vile mimi ni rais wa chama cha wataalamu wa ulinzi na usalama wa vimelea nchini, chama ambacho kimesajiliwa na msajili wa vyama hapa Tanzania mwaka 2020. Ulinzi na usalama wa vimelea ni eneo la muhimu sana ambalo ni jipya, ambalo linalenga kuwalinda watumishi wanaofanya kazi kwenye nyanja mbalimbali, ziwe ni za afya, za wanyama, maabara na pamoja na kwenye viwanda, ambao wanaweza kuambukizwa na vimelea. Kwa mfano vimelea vya bakteria, vimelea vya virusi, wanaweza kuambukizwa wakati wanafanya sampling au wakati wanafanyia kazi hivyo vimelea kwenye maabara. Sasa sisi Tanzania tuna chama hicho kinaitwa Tanzania Biological Safety Association au TABSA, ambacho kinashirikiana na chama cha kimataifa kinachohusisha vyama vyote vya biosafety na biosecurity duniani, kinaitwa International Federation for Biological Safety Associations. Kwa hiyo vyama vyote katika mabara yote ya dunia hii vimekuja hapa kwa ajili ya mkutano huu wa kisayansi ambao tumeita Global Voices Biological Safety and Security, na tunajifunza kwa muda wa siku mbili zilizotangulia. Tulikuwa hapa tunafanya mafunzo ambayo yanahusisha namna ya kujilinda na vimelea, risk assessment, lakini namna vile vile ya kulinda vifaa ambavyo vinatumika kwenye maabara au kwenye viwanda vinavyohusika na afya ya wanyama au ya mifugo au pamoja na afya ya binadamu. Kwa hiyo tunaita cyber biosecurity. Kwa upande mwingine tuna mambo ya cyber security, lakini vile vile upande wa afya tuna cyber biosecurity. Kwa hiyo tumekuwa na hayo mafunzo ya siku mbili. Baada ya kumaliza mafunzo ya siku mbili, tumeanza mkutano huu ambao umefunguliwa na naibu waziri leo hii, na tutaendelea kwa siku zingine tena tatu kufanya mawasilisho ya kisayansi yanayohusisha ulinzi na usalama wa vimelea, biological safety and security. Na tutakuwa kwa muda huo, lakini vile vile tutakuwa na mawasiliano ya pamoja wanaita evening gala dinner ambayo itafanyika hapa kesho, na wataalamu wote wanaopata 200 watashiriki kwa ajili ya kufanya networking, kuwasiliana na wataalamu wao, wataalamu wa hapa nchini na wataalamu wa nje. Lakini vile vile tuko hapa nchi 55 zilizowakilishwa katika huu mkutano na watu zaidi ya 200 wamehusika kwenye huu mkutano, na tunaendelea mpaka siku ya Ijumaa. Tutajifunza, lakini vile vile tutapata mawasilisho ya kisayansi. Vile vile tunao wanafunzi ambao wanajifunza kwa mara ya kwanza. Digrii ya biosafety na biosecurity ilikuwa haitolewi, lakini imeanza kutolewa Kenya kwa mara ya kwanza kwenye chuo kikuu cha Masinde Muliro, na hicho chuo kimeleta wanafunzi kadhaa ambao watajifunza hapa pamoja na walimu wao. Na sisi Tanzania Maabara yetu kuu ya taifa iliyoko pale Dar es Salaam ni Center of Excellence ambayo inafundisha.
Jina langu ni Agri Barasa na mimi ni mwanafunzi wa taaluma hii ya Biosafety Biosecurity na vilevile ni mwanahabari kimsingi. Na uwepo wetu hapa siku ya leo, sisi ambao baadhi ya wanafunzi ambao wanafadhiliwa kufanya hii taaluma kwa mara ya kwanza, umefadhiliwa na shirikisho la kimataifa la mashirika ya usalama wa kibiolojia IFBA, na tumekuja kujifunza mengi kwa sababu tupo tu 21 katika dunia nzima ambao tumefadhiliwa kufanya taaluma hii shahada kwa mara ya kwanza kabisa. Na kati ya wale 21 tupo kutoka nchi mbalimbali na tunasomea katika chuo kikuu cha Masinde Muliro kule nchini Kenya. Kwa hivyo tuko hapa kwa sababu ya ufadhili wa IFBA na tunashukuru sana sababu tumefika hapa kujifundisha mambo mengi sana. Tumepata networks, tumepata kusikia kutoka kwa wataalamu mbalimbali na tuna imani kwamba kumbe ajira zipo mbeleni.
Nini ambacho pengine mnataka kujifunza zaidi kuhusiana na masuala ya vimelea?
Tunataka kujifunza sana namna au jinsi ya kuweza kulinda dunia nzima kutokana na athari za vimelea ama ile nia mbovu ambayo umesikia wakisema bioterrorism. Ndio mambo mengi ambayo tunajifunza sana kuweza kuzuia na kuweza kuendeleza katika maisha ya mbeleni.
Kuna chochote ambacho mnakiona kama tishio ninyi kama vijana ama wanafunzi ambayo inaweza kutokana na matumizi mabaya ya vimelea?
Yapo hata wewe unayajua na kila mtu anayajua kwamba yapo, sababu tumekuwa tukiona kama ule mkosi tokea wa COVID-19 uliweza kuathiri watu wengi sana. Kulikuwa na tetesi kwamba labda ilikuwa ilitolewa ki namna gani, lakini ndio athari hizo ziko, na ndio sababu tuko darasani kujifunza ili tuweze kusaidia katika kudhibiti na kuvizuia kuweza kufanyika mbeleni.